You understand what I'm saying?
Wewe upigi makofi, unaelewa kile nasema?
I said clap your hand for Jesus.
Nasema pigia Bwana makofi.
Now, so prayer works.
Kwa hivyo maombi hufanya kazi.
If that happened, someone could have held his head.
Kama hiyo ilifanyika, mtu fulani angesimama,
What must I do?
mtu angejiuliza, wakati wangu umefika,
My end has come. Your end hasn't come.
mwisho wangu umefika. Mwisho wako bado hujafika.
You see, we entertain problems
Unaona, sisi ndio hufurahia shida badala ya kushambulia ile shida.
instead of addressing the problems. I heard people say, as for this family, this is the sickness we have.
Mimi huwa nasikia watu wakisema sisi kama hii jamii, hii ndio magonjwa ambayo tunakuanga nayo.
How will you say it's a sickness we have?
Utasemaje hii ndio magonjwa tunakuanga nayo?
Is it an inheritance?
Je, ni urithi hiyo ugonjwa?
So you don't say some certain things.
Kwa vitu zingine usisemi hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So whenever there is a trouble hitting your life,
Wakati wowote kuna shida ambayo inakumba maisha yako,
and you see too much trouble, this one is hitting on the left, this one is hitting on the left and on the right, and every side of your life, there's too much attack. God is giving you a letter of prayer.
sasa wakati unapoona shida kila upande, kushoto na kulia, Mungu anakupa kitu cha kuombea.
Prayer changes everything.
Maombi hubadilisha kila kitu.
I have seen men that pray and they from nowhere and to become somebody.
Nimeona watu walioomba na hawako wanajulikana, wakawa watu wanaotambulikana.
Today I want us to pray, and I want to talk to you a message I titled Dealing with Double Trouble.
Leo nataka tuombe. Yaani ninataka niongeleshe ujumbe ambao nimeipa kichwa kwamba kushughulika na shida mara mbili.
Double double trouble.
Shida mara mbili.
How many of you, you know, everybody don't speak. I can speak Swahili, so,
Yeye anaweza ongea pia Kiswahili, kwa hivyo ako tu sawa.
you know, I wish everybody understand English and I can flow, you know, sometimes.
Yaani ningetamani kila mtu angeelewa Kizungu, tutembee pamoja.
Now, but go to the scripture. Let's go to the book of 2 Kings,
Twende katika Wafalme wa Pili
chapter 6, verse 1 to 7. Can you put it in New King James Version?
6:1-7 katika tafsiri mpya ya Yakobo.
Okay, let's read it from the screen. Okay.
Katika
Now, 2 Kings chapter 6, yes, verse 1.
ni Wafalme wa Pili mstari wa 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Now, please follow me very carefully. We are dealing with what? Double trouble.
Tunashughulikia ile shida mara mbili.
Now, look at the scripture we are reading together. It said, and the sons of the prophet said to Elisha, behold, now the place where we dwell with thee is too what? Strait for us, which is mean that it is too small for us.
Ni ndogo sana kwetu.
You don't have New King James Version?
Unajua ilibidi nitumie tafsiri ya Yakobo.
You need to update that computer. Let us go. We pray thee unto Jordan, and take hence every mount beam, and let us make us a place there. There we may dwell. And he answered, go ye. Are you understanding me? Now, this is the sons of the prophet saying to the master, which is Elisha,
Sasa hawa ni wana wa manabii. Anamwambia bwana wao ambaye ni Elisha.
and said that where we dwell, where we stay is too small.
Anasema mahali tunakaa, mahali tunaishi ni padogo.
Let's go to a place of River Jordan
Twende katika maeneo hii mto Jordan,
where we can put up more buildings,
mahali ambapo tutaweza jenga majengo zaidi,
where each person can have a house or a room to sleep.
mahali kila mtu anaweza kuwa na chumba chake na nyumba mahali pa kulala.
Now, why was the sons of the prophet telling Elisha for them to move from where they are?
Kwa nini wana manabii walikuwa wanamwambia Elisha wasonge?
Number one, the place was too small.
Ya kwanza, mahali pale palikuwa padogo,
It means that the first problem they have is accommodation problem.
kwamba shida ya kwanza waliokuwa nao ni mahali pa kukaa.
So they were more than where they were staying.
Kwa hivyo walikuwa na shida mahali pa kukaa.
So when they start for them to sleep, they don't have their space to have comfortable sleeping.
Kwa hivyo ilipofika wakati wao wa kulala, hawakuwa na nafasi ya kulala vizuri.
So it got to a time, they got tired.
Ikafika wakati wakachoka, wakachoka,
They got fed up. And they now said to the master, it's time for us to go to River Jordan to put more buildings Where every each person can have more room to stay.
na akamwambia bwana wao, ni wakati wetu kwenda mto Jordan, ndio Tukajenga majengo mengi mahali kila mtu anaweza kuwa na chumba cha kulala.
And the prophet Elisha said to them,
Na nabii Elisha akamwambia, mwaweza enda, mwaweza enda.
you can go. You can go. But the people said, we will not go until you go with us.
Lakini watu wakasema, hatutaenda mpaka wewe uende nasi.
But listen to me.
Lakini sikize, endelea, tuendelee.
Now continue. Let's go. And he said, and then they told Elisha. Then Elisha finally agreed that you go with them. Now let's go. Verse 4.
Mstari wa 4 tuendelee.
So he went with them, which is Elisha went with them.
Wakaenda pamoja na Elisha, alienda na wao.
And when they came to Jordan, they cut down woods.
Walipofika Yordani, wakakata miti.
But as one was filling the beam, the axe head fell into the water.
Lakini mojawapo alipokuwa akikata kiboriti, chuma cha shoka kikaanguka majini.
And he cried out and said, alas, which means master, for it was borrowed.
Akalia akasema, ole wangu, ambaye inamaanisha Bwana wangu, kwani iliazimiwa.
Hello, watch me.
Niangalie.
Double trouble.
Shida mara mbili.
They were having accommodation problem.
Walikuwa na shida ya mahali pa kulala.
When they decided to move to a place where they can have a bigger place,
Walipoamua kwenda mahali watapata mahali pakubwa, mmoja wa manabii
one of the prophets went to borrow equipment for the project.
walienda kuomba chombo cha kufanyia kazi,
And one of the instrument that they use is the axe.
na mojawapo ya vile chombo aliyotumia ilikuwa shoka.
It was the axe they were using to cut the trees,
Ni shoka walitumia kukata miti ili wakajenga jengo.
to put up the building. But all of a sudden, while they were cutting the beam, which is the tree, the axe that were borrowed
Lakini kwa ghafla walipokuwa wanakata mti, ile shoka waliokuwa wameomba ikaanguka majini.
fell into the water. Now listen to me.
Nisikize.
First of all, they had accommodation problem.
Ya kwanza walikuwa na shida ya mahali pa kukaa.
The second one is that the axe that they borrowed has now lost.
Ya pili ni kwamba shoka walioomba sasa imepotea.
Tell somebody, any trouble you are in,
Ambia mtu, shida yote ambayo uko ndani,
say any double trouble you are in,
mwambie shida maradufu yote uko ndani, Bwana atakutoa ndani.
God is going to bring you out. Now listen to this. Now let's go.
Sikiza hii, tuendelee,
I know. So, and the man of God, no, go back please.
turejee.
And the man of God said to him, where fell thee?
Bwana
This is King James for you.
mtu wa Mungu akamwambia, akamuuliza ilianguka wapi?
And he showed him the place.
Akamuonyesha mahali.
And then he cut a stick. What's something? The prophet cut a stick.
Akakata kijiti. Angalia kitu, nabii akakata kijiti.
Man of God, the question is that the stick is a magnet.
Swali ni kwamba je, kijiti ni magnet?
Do you know the weight of the head of axe?
Wewe unajua uzito ya shoka?
Even magnet cannot pick. It is impossible to pick an axe, the head of axe from a water.
Hata magnet haiwezi chukua kichwa cha shoka kwenye maji.
But listen to me. When God decides to do something, he does not need the effort of men.
Lakini sikia, wakati Mungu ameamua kufanya kitu hahitaji bidii ya mwanadamu.
So the prophet cried out,
Kwa hivyo nabii akalia,
Prophet Elisha, Master, the axe that I am using to cut the stick,
Nabii Elisha, Bwana, ile shoka ambayo natumia kata mti iliombwa.
it was borrowed. We have problem of accommodation now. The second problem we had that what we are using to do the building has also now lost.
Yaani shida ya kwanza ilikuwa ni mahali pa kuishi, lakini sasa shoka ile ambayo tulitumia pia imepotea.
And the Bible said that Elisha cut a stick
Na Biblia inasema Elisha akakata kijiti akaweka kwenye maji,
and put it into the water. And the stick brought the head
alafu ile kijiti ikaleta ile kichwa cha shoka ya shoka.
of the ass. Hello?
Hello,
Listen to me.
nisikize.
Sometimes you found yourself in one problem or one situation, one trouble.
Wakati mwingine unajipata katika shida moja ama katika hali ngumu fulani moja,
And whilst you are figuring out how can you come out of that problem,
na wakati bado unapiga hesabu jinsi ya kutoka katika shida, alafu sasa shida nyingine pia inakuja,
then another one arrives. And you begin to conclude, my life is finished.
alafu wewe unatamatisha kwamba maisha yako yameisha,
What will I do?
tafanya nini?
But listen to this.
Lakini sikiza hii,
They were in double trouble.
walikuwa katika shida mara mbili,
But they learned the cry out from the servant was a prayer.
Walijua kwamba kilio kutoka kwa yule mtumishi ilikuwa ni ombi.
What are you doing about that trouble?
Wewe unafanya nini kuhusu hiyo shida?
What are you doing about that problem?
Wewe unafanya nini kuhusu hiyo shida?
Have you got to a place where your landlord or your landlady said, I give you 3 days.
Wewe umefika mahali ambapo umeambiwa kwamba landlord amekupa siku 3.
If you don't pay,
Kama utalipa rent,
I'll kick you out.
nitakutupa nje ya nyumba.
Whilst the landlord was talking to you,
Wakati tu mwenye nyumba alikuwa anakuongelesha, binti yako amefika kutoka shuleni, wamenifukuza niende lete karo.
your daughter arrived from school. They sacked me from school fees. After the landlord leave,
Baada ya mwenye nyumba kwenda,
your daughter too said, Mommy, they said tomorrow school fees. So if I didn't bring the school fees, I shouldn't come to school.
binti yako amefika kesho, amesema kama sina karo nisiende shule.
You are having accommodation problem of pain.
Una shida mahali pa kukaa, ya kulipa, hakuko na pesa.
There was no money. Now you are thinking about after this landlord leave, where to find money to pay for the rent.
Sasa unafikiria baada ya kufanya nini? Baada unatafuta pesa kulipa karo,
Your daughter or your son also came with a school fees problem.
mwana ama binti anakuja anaitisha karo, wewe utafanya nini?
What will you do? Most of the time, man of God,
Mara mingi watumishi wa Mungu tunaanza kunung'unika,
we begin to complain. You, God, have been serving you
wewe enda.
for the past 20 years. We give even year to God.
Tunaambia Mungu hata miaka nimekuwa nikitumia tumikia miaka 20,
Now they are sacking me.
sasa wananifuta kazi,
What must I do?
sasa inabidi nifanye nini?
We begin to complain.
Tunaanza kunung'unika.
But when you found yourself in such double trouble,
Unapojipata katika shida mara mbili kama hiyo,
enter the secret room.
wewe ingia chumba cha siri,
Begin to consult the one who made you.
anza kuongea na yeye aliyekuumba.
That is where the solution comes.
Hapo ndipo suluhisho inapatikana.
I was sharing with Bishop in the office.
Nilikuwa nashiriki na askofu kwenye ofisi wakati corona ilikuja,
When the COVID came, the money that left on me
pesa ambayo ilikuwa nimesalia nayo
was very small.
ilikuwa kidogo.
So I had some small money in my account.
Nilikuwa na fedha kidogo kwenye akaunti yangu.
Whilst I was praying to God, what must I do as the airport is closed?
Nilikuwa nauliza Mungu, sasa nifanye nini wakati uwanja wa ndege umefungwa?
I was expecting God to tell me something very nice and very good.
Nilikuwa natarajia Mungu aniambie kitu kizuri,
He rather tell me something I did not like.
na baadaye akaniambia kitu ambacho sikupenda.
What did he tell me?
Aliniambia nini?
He said, transfer all the monies in your account and send it to old people.
Akaniambia toa hizo fedha zote kwenye akaunti yako na wape wagawe watu.
So I asked God, were you not there when they closed the airport?
Nikauliza Mungu, wewe hukukuwa wakati uwanja wa ndege ulikuwa unafungwa?
And you didn't know how much money left in my pocket, in my account?
Na hukujua pesa ngapi nilikuwa nimesalia nao na ile yenye kwenye account?
He said, do what I've asked you to do.
Akaniambia fanya vile nimekuuliza ufanye.
It was a difficult moment.
Ilikuwa wakati mgumu.
So I obeyed by sending the money to all the people God has asked me to send the money to.
Na kwa hivyo nikatii, nikatuma hizo pesa kwa watu wote ambao Mungu alikuwa ameniamuru niwapee.
So the rest of the money that remained, I said, I'm going to use it to shop. If it finish, then we remain waiting on God.
Nikasema pesa ambazo zimesalia nitatumia kununua bidhaa, zikiisha imeisha.
In the third day, God said, take that money and go, the rest of the money and go and buy things and decorate the church.
Katika siku ya 10 Mungu akaniambia hizo fedha ambazo zimebaki, enda ukanunue vitu ukaweke urembo kanisani.
To cut the story short, I went to deliver the rest of the money to buy the thing, decorate the church, and I was coming back home with emptiness, no money in my account, no money in my pocket, dry.
Sasa kukata historia mrefu kifupi ni kwamba nilinunua kila kitu na nikarejea nyumbani bila mfuko kuwa na chochote.
Have you experienced dry season before? Do you have dry season in Kenya?
Yaani niko katika shida mara mbili. Wewe kuwa katika shida.
Mommy, do we have dry season in Kenya here?
Hapa pia Kenya tunakuwa tuna shida tu.
Do we have dry season in Kenya here?
Yes, we have it.
We have, eh?
Yeah.
Okay. So that is how dry my pocket is and my account is.
Hivyo ndio vile nilikaukiwa mfuko na pia kwenye akaunti yangu.
When I arrived home,
Nilipofika nyumbani,
my wife now said to me that the landlord just sent a message that if we don't pay our rent 3 days time, they are going to sack us out of the place.
haya, mke wangu akaniambia kwamba mwenye nyumba ameniambia kama siku 3 zinazokuja tutakuwa tumelipa, tutatupwa nje.
It was the time for winter, snow was falling.
Yaani ilikuwa wakati wa baridi na ile ubarafu ulikuwepo.
So in that night, I decided not to sleep.
Hiyo usiku nikaamua silali.
And I begin to pray.
Kaanza kuomba.
And I said to God, all the money you asked me to give out,
Kamwambia Mungu, pesa zote ambazo uliniambia nipeane si ya bure.
it is not for free. Pay me my money with my interest.
Nilipe pesa yangu na ile ya juu.
It's a serious business. Oh.
Ni biashara ya kumaanisha, si mchezo.
Please pay me. Oh.
Mungu nilipe.
And when you are paying me, add the interest. I calculate. I use pen. Sat down all the money. I calculate how many days. Even if it is.
Nikapiga hesabu ya hizo pesa na ile ya juu, na ni ya siku ngapi nimepeana Mungu deni.
Yes. I prayed and prayed and finished.
Nikaomba ombi.
Following day,
Siku iliyofuatia
I was walking on the stadium. My house is closer to the stadium, praying in tongues.
nilikuwa natembea katika uwanja wa michezo na nikiomba, nikiwa narejea nyumbani,
On the way coming back home, somebody called me from Ghana
mtu akanipigia simu kutoka Ghana,
and said the Lord visited him
akasema Bwana alimtembelea
to pay my rent for 1 year.
alipe rent ya nyumba yangu kwa mwaka mzima.
Now, that was the beginning of the miracle.
Hapo ndio ilikuwa mwanzo wa miujiza.
And the president always announced that today the shopping will be open. Everybody go and shop. And apart from that day, you cannot go and shop.
Na sisi kwetu kule Ghana ni rais angetangaza kwamba leo ni kwenda kununua vitu madukani, baada ya hiyo siku hawezi nunua tena.
God favor me to have favor with the officers in the land. Whenever there's no time for them to buy food, they take me with police escort to go and buy food from the mall.
Mungu akanipa kibali hata wakati ambapo ilikuwa ni wakati wa kununua, maaskari wangenipeleka kwa maduka na nanunua vitu.
I don't know what current trouble you are in.
Sijui shida ya sasa ambayo uko ndani,
And maybe that trouble you are trying to find a way to sort it out.
na labda katika hiyo shida unatafuta njia kuitatua, na alafu kwa ghafla
But then all of a sudden, another new trouble has arrived.
shida nyingine inafika.
But I am here by divine authority to prophesy to somebody, whatever double trouble you are in,
Lakini niko hapa kwa mamlaka ya kiungu kutabiria mtu, shida yoyote mara mbili uko ndani, kutakuwa na njia kutoka.
there shall be a way out. I said there shall be a way out.
Nasema kutakuwa na njia kutoka, kutakuwa na njia kutoka, kutakuwa na jawabu katika jina la Yesu.
I said there shall be a way out. There shall be an answer in the name of Jesus. I prophesy to you, whatever trouble you are in, whatever double trouble you are in, I see the Lord bring you out.
Natabiri kwako, shida yoyote uko ndani, shida maradufu uko ndani, naona Bwana akikutoa.
The Bible says that all of a sudden, the prophet cut a stick
Biblia inasema kwa ghafla nabii akachukua kijiti akaweka kwa maji.
and put into the water. Then all of a sudden, the head of the ass came on the top of the.
Kwa ghafla kichwa cha shoka kikakuja juu ya maji.
And Elijah said to his servant the prophet, take the ass and return back to work.
Elisha akasema kwa nabii mnamtumishi wake, chukua kichwa cha shoka rejesha maji.
And the Bible says they put up buildings, and each person in the family have no room to stay.
Na Biblia inasema wakaweka majengo na kila jamii na kila mtu wakaona mahali pa kuishi.
I came to announce to somebody, where you are, maybe you don't have money to pay your rent, maybe you don't have money to pay your school fees, but whatever trouble that you are in, God is going to bring you out.
Nakuja kutangazia mtu mahali huko, labda una pesa ya kulipa rent, labda una pesa ya kulipa karo, shida yote ambayo uko nayo, Mungu anakutoa ndani, Mungu anakutoa, Mungu anakutoa nje.
God is going to bring you out. God is going to bring you out. Say, I hear you.
Na sema nakusikia.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Listen, let me hear your proper amen.
Nataka nisikie amina yako ya maana.
Are you tired?
Umechoka?
You don't need to be tired.
Uhitaji kuchoka.
Prayer must be your lifestyle.
Maombi lazima iwe ni mtindo wa maisha yako.
When the COVID came, I was praying.
Wakati corona ilikuja nilikuwa nikiomba,
It is in the book I gave you. And God spoke to me. He said, no prayer to me is wasted.
na Bwana akaninenea akaniambia hakuna maombi ambayo inakuja kwangu ambayo ni bure.
No prayer to God is wasted.
Hakuna maombi inamwelekea Mungu ni ya bure.
You may not have the answer today.
Unaweza kosa kuwa na jawabu leo.
Brothers and sisters, just keep on praying.
Wewe endelea kuomba, jawabu hakika itakuja, jawabu itafika.
Surely the answer will come. Surely the answer will arrive. All you need is to keep on praying.
Kila unahitaji ni kuendelea kuomba.
Never give up. I said never give up.
Usikate tamaa. Nasema usikate tamaa, endelea kuomba.
Keep on praying. Because no matter whatever storm it is, there shall be an answer for you.
Kutojalisha kila gharika, kutakuwa na matokeo.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
Dealing with what? Double trouble.
Kushughulikia nini? Shida mara mbili.
Somewhere, somehow, there is something that you are trying to work it out, it's not working.
Labda kuna kitu ambacho unajaribu kukitatua kitatuliki.
And then another trouble came.
Alafu shida nyingine inakuja.
Hello?
Hello.
You see, the time that we are in,
Unaona wakati ambao tuko ndani,
there are two things you need:
kuna vitu viwili ambavyo unahitaji:
prayer and faith.
Maombi na kuwa sawa na imani.
To leave Ghana to this place,
Kuondoka kule Ghana na ufike hapa,
the airport, they ask you for vaccination card.
Pale uwanja wa ndege wanauliza ile cheti ya kuonyesha umetibiwa.
No vaccination card, no COVID result.
Bila kuwa na hiyo cheti hakuna kusafiri.
Let me give you this testimony.
Wacha nikupe ushuhuda.
I wanted to share with you, but I wanted to come and share with you.
Yaani nataka nishiriki nawe.
I went for COVID test.
Nilienda kupi.